سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Chimu Sheikh radhiyallahu anhu wa rahimahullah, aya zote za taa lese kumanzo mahala moi zahfar muasi kulazima taa ya mujitu duniani hapa hata ruhu yitu ishfaruka dunia. Taa hii tangu mtu chibaligha hata wakati ya ruhu itakhfaruka katika malungo inafsulo kuwasi chimu katika taa ya mujitu meneme chizakishiwona sichishishiwa chakulaye vero chizakishtoa mahala yeshfaramilo. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yaqini ni mauti, mpaka mauti mtu kumilila. Waman yuti llaha, mtu mtiu mujitu, hinendero awamiri za mujitu, wa rasulahu, hinendero awamiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, meneje balale kwa yudkhilhu, tamuingiza, jannatin, katika janna, tajri inafinero, min tahtiha ay min tahti qusuriha, thini ya zilunguze al-anhar, khalidina fiha, watakuwara wenewe ndani. Wadhalika, na janna hiyo mtu kwetu kesho akhira, alfawz alazim. Menewe kiyama fanyize numba mbili, iko numba ya jaza, iko numba maana ya iqabu jahannam. Wote wafanyizana numba hizo mbili shfanyirizasi. Uje takunendero taa ya mujitu, menewe fanyirize janna. Uje takhalifo taa ya mujitu ina mtume takhalifo, menewe fanyize kuwa ni jahannam. Kulli mo pele ikhtiyari apa yaiko ruhu iko fursata, shilambe ya murungu diwe, shilambe ya sura diwe, mujitu shpele ikhtiyari shpele. Waman yasi llaha, sasa ije mtu mtiu mujitu na janna ndio liwani tu. Uje na kuansa naye wemesishi ansa amri ya mujitu iwa changosha nafsi hakumu we shetani kachanona hakumu takuyo takhabero shetani keshe malamu. Shetani hukabadana nafsi kitu nafsi ni shetani huzuia umo kulli mwana kule kurubia malamu ni nafsi impelo nafsi na shetani kwa niwenza sitasishi ansa ya mujitu wachakura shaya nafsi na kupendo hakika sawazungu makafiri ya nafsi yao inapendo ichi yao hawana hududi wachichochea ichi ni haramu ai hududi hawana yao hupendo hata inawe akhlaqi waangamizo sum'a yao kana sura ifanyiriza. Lakini si sharmila taa mujitu na mtu ansa mujitu si. Waman yasi llah, mtu yote ansa mujitu taa chilata, wa rasulahu, taa ya mtume chilata, itakuyani itakuwa kitu kuleta hadi wayataadda hududahu suhini za mujitu chukua takuwa tazimu za mujitu radvero nafsi itakupeleka weke hapana nafsi hiyo takuwa budlete hududi za mujitu sio meneje balal na filile bila toba chakuleta toba fililo na hilo yudkhilhu naran khalida, mene tamtia katika moto khalidan takuwara fi hadha al-yawm mudda takuwara ikiwa ni Islamu takuwara ndani hata yashtahi jwala pesa ambapo hata ka shafaa ya mtume. Ikiwa ni kafiri halal kulia ba bilkulia halal walahu nayo adhabun muhinun, adhabu ya dharau ya dhukina nayo ni jaza ya ismu mtu hapa duniani na kineno naye kama kataa ya mujitu. وقال تعالى: يسألونك سؤالتها عن الأنفال na ghanima wa ya ghanima ya zito zai Mtume sallallahu alaihi wasallam patikeno mali ghanima katika zito za Badri, mali ya patikeno shfanye yana anwari mali haya tasa hukumu hapo tu inakanzo kushila وسؤالة غنيمة شرعي قلوا أمري الأنفال لله والرسول. Wale kwa khalifeni wazee mali ya ghanima ngitu nisima shozima wajana makina wadhi wazee hawakulu Jahaka kazi tasrendo nisishfanyizo kule chitu zere khadira hata kaka nashadira nisish mshio zitaka lillahi ghanima mzitu kujishkila aya hii hukumu kwa mujitu na mtume teko kio ni yani tamukakubaloni kurasha. Qul ambile al-anfal wa nima hukmuye lillahi kwa mujitu wa rasuli mtume ni yinu fattaqullaha salfeni ambele mujitu eto hukumu na mtume we tahadhara salfeni ondoka kwa gansatani taa ya mujitu ni yinu ni msigitu ni kutia mujitu kurasha ahkamu za mujitu. Wa aslihu dhata bainikum, na Mungu kishfarama katikino ni watu muumini fanyani islahi. Chona watu wawili walinile ambao chona kabila mbili zilanile sizangalieni kama chona watu wawili walanile sizangalieni kama chitu mchaweka simpeni shetani fursa ondoka ingirani fanyani sulhi fanyani kuna baina watu wawili au walanilo fanyani sulhi kanani kabila mbili fanyani sulhi fanyani hata kana inakumanyizoa chitu tomorani ni tomorani jisa watu au wanapatane shetani sipate fursa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam takabila mbili zishilana Mtume ishtaradeni chondoka chisuluhishiriza sababu na kudanyizoa kisasi alkosesho umulelewaka unajisi Mtume dia yemo nayo ishtomoro ichwa firqa mbili kulli muslim mere sharti illa jisi ubada diwe mublega huyu bada a'rash kumuda na au mtu wao kublega wanasula dia wanasulo au wanasula kisasi na wajua wadarashkula tena kutoka katika kuondoka kulana la budda kupatikana watu wazere Islamu ambao hukuma kiingira katikao hata kuondoka tutaradeni uje na sharati kubwa yakawakoa kumulao jisa fitina hizo hizo ndio sharia ya mujitu. Ama sharia ya mujitu haina watu wawili kwa mbili za kulano shabi wengine wasero kwa mkakazita huku bisata hapa kumpata ghairi huyu huyu kumpata ghairi huyu sharia Islamu haina. Hii ni katika na kuwa na au shabi pa muislamu hapo soko mbili za kulano na au shabi pa nafsi yao wa mkakazita munafaa taghairi munafaa taghairi igunguru madao na au shabi soko sana sindo khairi watu shabi hali hiyo firqa mbili zilana hawasimami mawqifu moja kera kwenye maslaha wamuhla kibapo kaba so shabi tukilo khairi sio shabi tukilo khairi wachona watu wawili wala nile ambao firqa mbili zilanila kutukulika hena kufanya sulhi hata kana siba gharama ndio kutomora gharama hizo mula tu azim ndio sharia Islam ya sifa lakini bila nene katika Qur'an chiletea chitu naswasihu kila yawe kuna fawdha katika muya au kuna kule chitu mashakili sababu ni siku so mujitu hukumu tuwekelele wa atiu Allah mti'u mujitu tuna awamiri za mujitu hizi kanishtuka mahala khilafu fanya sulhi mujitu kishfaramu ndio ta'a wa rasulahu na ta'a mtume wetu nani in kuntum mu'minina nikana mtu muumini shartia kufurisha awamiri za mujitu chuona watu wadasini muumini islamu na taa ya mujitu hawafurishi bal wanakhalifa imani yao ni so imani khalisi ya zalila sio tasali maneno kuona in kuntum kanani bano padachuminile mujitu na mtume fa aslihu ni alama basiti ya sifa mubelewa kuwa sina islam. Ama shabi mukh sema hapa wa mukh hapa taghairi ni alama kuwa sisi islam khalisi imani hayumo kitu kalbini ni alama hii. Qur'an ishuja chitu wazi mtume tisa lailuha kanahari Qur'an maskuya ni kana muntu chitu cha minza baka ila minza ndisiwa chibelo in kuntum kanani mu'minin na in hujafaidisha tashkiki kwenye usul fiqh tawdu maana hurufu in e ufaidisha tashkiki kanani mu'minin haqqan imani yenu inakuwa shaka kanani zalillah kinuba imani yenu ni zalillah sulhishani katika sura khilafu silawi kanani isa tuito imani wazu tizawa tashfanai tuna ikutia khilafu kwa pamoja na wanafakata wanafanya haja Sikitu bal kuli mwana nasaida mahala fitina na shaabi au islamu kwa tosatana au kuli muhbisata mahala wala ya mahala wala mehna miku ايش الاسلام سنة آية شو بلا Mungu hapo matumikio. إنما المؤمنون أخو تمام بل تمام زمت المؤمن وتقول له مؤمنين وزليلا. إنما المؤمنون والمؤمنين الذين يعوجه مرتبة وإنما إما نحن البلاغ وأداة حصر إن بين توكيد إيش الشيء مائي وإبر أداة الحصر. حصر دي معنى منشو mingine baso mu'mini ila muntu kwa sifa hizo muntu kuna sifa hii baso mu'mini bilkul hasr mujitu kwa ishize kana innama ilahukum ilahun wahid mujitu kwa ishize ilahi ni watu mingine baka labudda من شرط ما بيت الشرط أكيد ما نتشد كودي ميت قال زيد كودي إيه تصور مش mingine kwa hadire lakini na kwa zaidi tu hadire hai ampishi kwa mtu mbaya hadire lakini inma qala zaidun panzezani mtu mwingine kwa hata ila ni mtu hadire kupiga kwa hapa na hapana mwana kunzeza zamana adat hasr inma almu'minuna shikasa mtu mu'mini mwingine si ila ni nani mtu mu'mini alladhina idha dhukira Allah shukuru mujitu wajilat qulubuhum qalbi zao njia وقت تذكروا آية زمان كوندي موجيتنا عذاب تكون هنا إلى خوف يا موجيتو شوانا لما نقله كرو موجيتنا كرو إقابه كل شيء تشي إشوا كاكو قلبين شينا خوف حب نوح نقيا إيوانا مالا ربو إيماني مالا أنا ربو كنترول شنا إيماني leo madamu menzi wote kushindoweka nguvu kugondeshiriza itakhingira murugu mzima aduwiyo muntu nazonguku leo tukugondeshiriza katika shababu tukupigia telefoni na kusula mzima utakhingira hofu utakhingira basi mara kwa mara kuzima takuwa biko kuondoka kusharabu mara mtori kizimira kikamira sani hofu ya zalila na na ikiwa Rabbul Alamin kwa aya za adhabu na ijeze kama fanya jambo fulani mtakuadhiba, fanya maasi, fanya zina takuadhiba, na kienda na fanya zina hiyo ai hofu huna tuku maruhuyo hapo imani ya wetu kio ni wanafakhiwa hasa mujitu batan shakku mu'mini ila mu'mini yakujji dhukura ila mujitu takwa sheria wa iqabu ya aya yote qalbi mtia na hofu ya mujitu oso ndio mtu mu'mini. وإذا تليت عليهم آياته نسوا آية زنا زادتهم إيمانا. كل تشكل آية زموجيتهم زاد إيمانا. كل شيء قال الله تعالى سمع وطاع همنا زي شاهد تأسي شملو شوي موجيت هتيرو كتخيو همنا حتى كان صح دريري لكن اشكس قال الله مؤمنين اشكس قال رسول الله مؤمنين مزيد إيمان مزيد أمرك فني دور ni alama ya mtu muumini. Na huwa ala rabbihim yatawakkalun, amri zao katika mujitu, amri zao zote hiyo ondoka kufaramira kufaramira amri ya mujitu hata nampelekoni biko amri za mujitu ile furisha cha mujitu cha yeye mbele kuratama hata inawe hofu amri za mujitu maana kasema mimi balani se shimandika amri ze kwa beneka shikafisha kasema mtu muumini imani khalisa ipatikane ila kupatikana tawakkul amri kwa mandishe mujitu. Leo maadamu kifanya mtu wakili mtu wawe mfanya wakili na mimba ni mtu amini, ni mtu na usharafu, ni mtu na makamu, ni mtu kazi yawe mpero ni mutakhasis na kazi hiyo na hapo ni amini mpere yeye fanyize wakili kenda kufanyiza kazi hiyo itakuwa tamkini hapo rukuona na isema Rabbul Alamin chambilesi wala ta'kulu mithali tabiku mujibu jamii wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil sijana na nianika batil kwa wanafakhi sijana zinakuja nyumbani kako mteo masnati nasulo zakuja nasulo wena wenje bantu yawe na kutoka na kutosha Ona ni hapa tunakhatira kwa majisawano na kwa sura nyumba na sura gari na kenda wewe kubora mujitu na kureba tarehe halali hiyo amrizo ndike mujitu hata isikutoshe naso shetani sikusala amrizo ndike mujitu menewe rangala mahala yako kufungulo malawi shukuratia bila kenda kumara shilingi haramu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ondoka kabisa bila rudud wa qani'i ka shilingi halali ondoshia mikono hiyo moja saidi hii amrizo zote ni khandishie nawe na kuona wanawa yaona tahajo mkewa nyumbani na tahajowa nawe shilingi halali ni hii amino peto uriza amri moja khandishie ingana ngala tisamenewe takufungulilo hata shtaka mujitu takupela baraka shtaka chama حتى maana chi au ahadi chihaba shtakuela afia kupata afia chimandika amrizo mujitu kashilingi mo shtara mimbe kulaza hucho kulaza tu chondoka shtaka chihaba cho ahadi mbe bishara chimiza ondoka bila dawa walakin kakujasira kenda kumaraka haramu na kawana fakhir takenda farmachiani takuelezwa mibaa ya madawa takuya pesa moja na kitu chitu amarungu ya barete haya midawa amarungu ya barete huandisi amri zilo shumandika mujitu sikati asbabu na khiana na kupichitu ama mu amri humandika mujitu hutoa asbabu kachintu huqal'ikiwa chitu chihaba menewe humdhiqisha zaidi ulitaje wala mashakili haula. Hiyo ni kazi ya mwenyewe Rabbul Alamin, ni sirri ya tawakkul huna mranike Mungu fahamu chitawakkala mujitu amri zilo ndigaye alladhina yuqimuna salata mutawakkilina mujitu kwa sifa mu'min mbele sifa ya kanda ni bantu waondoka kusimika sala kwa khushu', iqamatu salati wa ni sala ina ruhu ya sala ni khushu' au ondoke sala na kalbi zao ziko mahali badalata nafsi yao kalbi yao kuhabisa mahala na sala kuondoka kwenye muraqaba na ya aina somo wakati zao na kashuku khushu' sala chimaleza na ambao mimma razaqnahum yunfiquna na yasisi waruzuqiyo hutomora hapa na nini Sasa min Rabbul Alamin katika Qur'ani faramili watu mu'mini infaqi nakumanaka wama razaqnahum yasisi waruzuqiyo na wanazuoni washkuda rizqi ni wanazuoni hilano kulli kalima rizqi ni shkuda nataka tajua tauhid al-aqida الرزق ما انتفع به si rizqi ni pesa au ni kuja kujawai kuza sokoni lakini wanazuoni kalimatu rizqi ni ismu wa chintu manfaati lahu ismu wa chintu cha manfaati na pesa ba ina so pesa ba ina kujaba isiwe kujaba chintu ichi maadama cha manfaati lahu ni rizqi chiwo ichi maadama cha manfaati lahu ni rizqi mujitu kwa rizqi mujitu kwamba ismu wa chintu manfaati lahu cha kupelo ondoka tumora ismu wa chintu manfaati lahu nukupelewe zaidi maadamu ina Rabbul Alamin mtashan ni watu mara fadila chawe pela erari ni kama zaidi ondoka kana ni pesa ondoka tomora kana ni ilmu yawe pela mtu jahil wa bashi siwe bakhil kana ni kuwa pela nguvu watu dhaifu wasaidie nguvu zo kana pela jaha mansaba mtu jaha ondoka wantu wana jaha haja zao qidhi kwa sababu mujitu yako pele hiyo mujitu kupele sana na iwa kazi sana sibe hasib au takhilut wa masuk barshawan barsh na iwa kazi ya sharkhani borti mujitu kupele fikri uje takuwe sumaile bakhil mujitu kana kwa mali lake sana ayo kazi ya sura ondoka maana masakini wa barsh tomora au takhilu infaq ndio infaq sote kuja wala pesa sio kulli mo yaye pela mujitu kupele mfanizo khasa mtu mu'min ichiwa hondoka tomora awe hasib bilkul ya wala bakhil ya sifa za mu'min ni hizo. Ulaika humul mu'minuna sasa mtu mu'mini ni hapa mtu mu'mini hasidi hawi mtu mu'mini khaini hawi bal musaidawan mtu mora mkalmatawani ije aina kanzile zuruwi hum tawala mtawala mtu mu'mini ni au ulaika humul mu'minuna haqqan mujitu kuhakikisha haki Kana kuhakuwa kwa min la ilaha illa Allah mtu kana tu imani haimpi imani na uhakika hakika ya sifa hizi kuwa ni hali wala kuwa ni tabia yetu hizi kuwa si Islamu alama hizi kuwa ni hakika yetu ni akhali yetu kuwa ni akhali yetu kuondoka kuwa ndio imani hakika. Hawa sita mujitu kwa natija yao wana darajat. Mtu muumini tuko sifa hizi mwanzo wanazo darajati inda rabbihim kama jana wa maghfiratu wa maghfira wa rizqun karim. Mbele wana darajati kama mujitu pa duniani pa mujitu takuizisha dunia tuko chilakao mkononi neema zitakuwa barwaha watakuwamo iswa chino cha khair mujitu takuondosha zaidi cha wenye mui akhlaqi zao hizi na wana maghfira wataku hagafi shakuwa mtume masumu maadamu hugafa na izije zao takuondokuwa takugafo shachabalani takuadisha bila kosa icho aona kudadara talab na ile wa rizqun karimun jana takuwa rizqun karimun zao tamero rizq zao tamero afa takuwa badila rizq zingine karimu kusifa hizi rizq za janani takuwa takuwa badila jaza maadamu yasicho ruzuqiro ishtamoro mujibu so bakhili naye takuruzuqawe takuruzuqa mara yatira duniani na akhira. Hizo ndio imamu za muumini Qur'ani kishara musi kinaendelea muumini kinaendelea. Na kwa qala ta'ala wal mu'minun wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Watu muumini katika hugargarana awliya jamu wali nusra hunusurana katika watu muumini بعضهم بعض أولياء بعض katika hutawalana hunusurana shikasawalali Islamu kibila hondoka msaida naye uje shikasawalali na kulibika naye hondoka msaida. Watu muumini katika husaidana ufaramana khairi kurebana munkari sifa zao na hizo watu muumini katika yaamuruna bil ma'ruf katika huamurana jambo khairi kule mfarama menzi tuna menzi vile dhaifu katika khairi hondoka kumadisha mtulahima wayanhauna 'anil munkar kurebana munkar chimona walali jambo ya inafanywa shar'i wafiki kullu muhamistaki menzile wala mudahana kakutenda kubaramisha kasirri na kadhahiri kubaramisha jambo ilaka hamdila nazalila katika wale muumini. Wayuqimuna salata na sala husimika hawatezi wayutuna zakata zakana hutamua mujita fil mali wayuti'una Allah wa rasulahu wako taa ya mujitu kwa kutoa taa mujitu na mtume muda uhayati wao wao mahala mujitu wa paramiro chisa hawatawari mahala mujitu bebero hawaono hata roho isho tamanu au katika taa ya mujitu. Ulaika sayarhamuhum rahma mujitu rahma inda khassa ulaika kujirushana kurgawantu awati na muizi wanazo awal ndio waamita kwa rehema mujitu ndio hiyo rahma khassa so ya amu sa mbona kwa watote inda khassa ahlul khair mene waifalizo wa kataa hayatan tayyibatan ndio hiyo rahma فلنحيينهم حياة طيبة وحياة طيبة ndio imene rahma ya kunwasi ngura baraka takuna ftish khadara ya zilamura makintale na kulao takuna shibatera chinzeta wan sitele zitele batera zezo yote min riziki ndiye shabalani takuwa rahma rahma niyo kunneemesha takunneemesha min ya takunyozi ma neema kazi yawe takufanya mene takunneemesha khasarati bilkul ya khasarati lakini wa mukakata'i mene dhamini tuone kwa nini mukakata'i ama kinneemesha lakini ni kusa neema ni balani yote icho anisifa ipatikane kile. Inna Allaha aziz mujituna aziz ghaliba hapo katika mshinda Rabbul alamin kwa ishi nzila wewe mukakataa na khadira kwa neema ipatikane hiyo min Rabbul alamin mene sabta ndio ghalibu hakimu na hunde mjitu iya kamizo isoma tai kwa hiki kichineemesha nitaka hikma zimene kuwasisha kuwamo kakata'i kwa rahma imene kugasira nikaka hikma mene zake nitafanyizo la yusalu ma yafalu. وقال تعالى إن كنتم كناني تحبون الله مجد مجيتو فاتبعوني تنا ودمشني كناني نو محبة رب العالمين أنزلكوني مجيتو كترزقون تنزلوا كناسي رسول محبة مجيتو Shimrashe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya mujitu ya mwako bila yuhibbukum Allah, mujitu kumpenda. Wamene Rabbul Alamin wana mujitu chakupenda watana we mu'minin min alfaizin. Kasani mene Rabbul Alamin wada sayiati za muhibbina na sayiati za mubghadina so sawa sawa. Jisa makana shipendo chowawe kumpendo hata chikungila ghafta huone ghalta uje wawe laniro naye mkaheto hata shqadaratu takuondoka takwenye qadara katamu wawe mkaheto, lakini wawe na mpendo mwenye mzao hata chukugafila tamdarla uze tamdara na Rabbul Alamin ahbabuze hata wachondoka chingira dhambi mene chibalani kuwafish awajo na mpungulo mujitu na nakhtala za miriza mujitu shqadara mene takwashikira mene Rabbul Alamin wayo mkaheto. Muumini kaondoka maana fashila ruhu ya kila misharuhu sifa za mujitu za mpendo sifika kwa hiyo ndio mahbubina yuhibbukum Allah kwa danimbi wempendawe mujitu naye kupenda so sawa sawa neema ni kupendaye kisa mwanamke wekondiwe mpende na kupenda ni mashaka, lakini himri yake kupenda wewe mwanamke min alfaizina bi hata mkono na mtukufu wa rasul na umare Rabbul Alamin tukupendaye mujitu liwanire hata amali hapa takuzbatira ndiyo kupenzero mene nazinu za mtana shfani mujitu mpendo tele awali ya chintu cha mujitu cha mpendo ni tauba tana cha tauba yuhibbu at-tawabin min wapenda chila ruhu yakatoa pesa tauba khalisi takuwa mahbubu kama mujitu takuwa at-taibu habibullah min amali nyingi, lakini awali ya chintu ni tauba, tauba khalisi kuleta ويغفر لكم ذنوبكم ذنب زي ممتلين في والله مجيد غفور لي غفور وغفر ذنبي رحيم وانا رزقنا بس لقد كان إن ليلة لكم mu'min fi rasulillahi kamtumu mujitu uswatun hasana kana nasra kulli wana mrashe mujitu mujitu kuwa dikashizi china kulli wana si amali za khair na amali za shar shambo khansa nafsi nafsi na zintu za raha nasiha wa kurangala upenda hizo hata walo wozimu haraka hizo tambua kwa dalili tukuna mtu maridhi hakhatiri daktari rebele kuje iji sije churana tibak stile abo sigareti zibute naye qalbi inapenda uje daktari isa kuna ndache kumkirire uje mnusuhire mabelata ile takuli babi lakini nafsi napenda bekana kwa dia daktari khair takurasha nafsi yake napenda na wewe mtu katika haraka nafsi ina mtozo afya nafsi yetakurasha nafsi na yule Rabbul Alamin kule kwa mujitu kwa chirebele chintu nafsi nafsula chikitu maasi hiyo mngale oyo weta kuondoka takuwa ansa mujitu tamrasha nafsi muharaka wa moyo mahala hiyo tena shadiri sikira amali hizo ila ni kudwa vitu kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa cha kubaraka sunna ya Mtume cha kubaraka, sira ya Mtume cha kubaraka, ya Mtume chidadara tashfani nasifani ya Mtume rebele ruhiya tashfani tena kwa masahaba nasibu kama khairi zote zimwapo zimwapo kama maana nini? Liman kana yarju Allah muntu naktarju rahman mujitu akhirani duniani namrashi Mtume fungulo ndiye fungulo la rahma, fungulo la khair, fungulo la janna ni ittibai muntu kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kanawe nafsi kuchinzile nukuna nafsi la mahala mbovu ondoka masuka romba Allahumma rzuqni mutaba'ata habibika sallallahu alaihi wasallam. Romba nombe mujitu jisawe hulombo mali jisawe hulombo afya romba mujan ruzuka mutaba'atu habibika nukuruzuka mene mshinda kana nafsi kushinzilewe nafsi yetu kana kushinzile mujitu mshinda mwenye tukubadilika hali takuona nafsi nzima inapenda za khair, lakini mujitu kwa ni sadiki na kulomba zalila na kulomba mujitu kuone mwenye Rabbul Alamin muamala mtana sidq sura mene na ikhlasi uko nawe ni sadiki mwenye uko tayari kusaiba warju al-yawm al-akhir wala tardaha kathira nahun ko mujitu baada amali muslimun na mujitu mahala lagwu na mahala bashawi gawisha badisha dhikri mujitu na dhikri ya jamaa ina yakam mahala be shika dhikri ikiwa ni jamaa shika dhikri ya mujitu shika ni habari za masalih za mawali salihin, habari za masahaba, habari za ahlul khair washatilani ani siasa midamu mpira majina yote zote hizo kutoza kalbu kutoza So dhikri ya mujitu, dhikri ya mujitu inakana mahala ilmu ambo katikini kwa nshie khabariza ahlul khairi, ahlul janna, wa ahlul khairi salihina, sira ya mtume, sira ya masahaba, sira ya mawali, sira ya maulama, wa anna kuonekana kuwa ndio dhikri ya mujitu. Amushike tasbih, amushike Qur'ani, badishani dhikri ya mujitu ndio liwani ngule mwa shaku chini cha mujitu cha badishani shaku dhikri ya mujitu. Wadhkuru llaha dhikran kathira. Chimaliza kazi yenu mkore mujitu ndukureni meni Rabbul Alamin kullu ma la khair chambile ndimi ili kuwa wana katika mahala pa kudirika hadhara takuhasarisha takuleta qalbio kukutana hata wa'd jawabi sio za kuingia sababu hiyo ni maneno. Ama dhikri ya mujitu chibadisha takuona qalbi yule noro inakunurata jambo khair ishkasa kapako na paka tafanya shindu cha shar'i kubelo kapako na nafsi na hata nafsi kuna kufanya kitu sababu ni dhikri ya mujitu kwa wewe kubadisha. Wama ataakum rasulu fakhudhuhu tarani wama nahakum ya yenda mtume fantahu tamam khair zote zimuapo. Sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ni neema kuu za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala hiyo kupata mawaidha, aya za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni chakuja cha roho. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hapa nakumbusha kumjia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani tampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tamjia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Moi katika hadafu ya somo ni taqwa Allah jamila. Sayyidina Ali atile taqwa khawfun min aljalil, usulubu wawe anamjia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya jawabu zote, kila mahala takwako wawe anamjia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, chilowa kipenda Qur'ani, kufaramikira ya Qur'ani na kishfaramo kurasha yawe ni kicherebo kureta madiwani kwa hapo. Ndio Ramadhani zima ya kudarbisho wawe hii ni madrasa ya kupata taqwa Allah, wawe kuondoka kufaramikira Qur'ani yawe na kufaramo kurasha yawe na kurebo kuretama waridha bilqalil. Sheikh Hadire kwenda radhi hapo moyo mujitu kupelo kutulo baraka ndio bora kuliko nini. Wewe hapa mikono mitupu takuondoka mikono mitupu, sondokeka mzigo wa dhulmu za watu, ti za watu tete, uyumdhulumire, uje mangamize, uje mfanyize dhulmu hizo takenda nazo kabrini wepeke azokusaidi isma chitu Sayyidina Ali adire iyo taqwa Allahi adire moi katika hizo ni al-istidadu liyawm ar-rahil, kudarbata kwa iko siku itakondokoa hapa duniani, kudarbata kwa wewe kutukura zawadi kenda nazo na zawadi bora ujitu khaliqi tabiri watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, zawadi bora za mtu kutukura ni kwa yeye kutukura taqwa Allah. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya Sheikh Msomelo, qul waambie ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, jiwaniza lakini nampenda Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi rashanini yuhibbukum Allah, iyo wekpendona Mujitu ishikamanishiza na kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ittibai inakamiliwa wanazuoni ni shartun, ni moi katika sharti mbili za amali za maadamu kukabaliwa, nafanya Ramadhani, nasala, nafanya zingine zote, sharti mbili zinasuliwa. Ya kwanza mbele amali ya vifanyizo inawe ni ikhlasi ka ajili ya kumera radhi za Mujitu na kumera sifa na huyu wala mujini. Ya pili namrasha Mtume namna ya Mtume fanyizo, Namna ile ndio Mtume kibashizo Ramadhani kwa ufungo wa Ramadhani ukhadiri kwawe na kifungira Shaabani, ama Ramadhani kwawe kuondoka nikifungira masiku lazima kumrasha kisa Mtume rasulo. Leo tukuona Irani waenzele washire Kaaba washiro kao tetani kurubuko oyo hapa hapa tu, lazima hiyo zamani hiyo wakati hiyo kadri ndio itibaa kuondoka Mtume chisala rakaa tatu magharibi saa tena kupenda zaidi maabudu mujitu la saa sita takurudi wewe sujuda jisio khadiri kwa tabaha mimi mtu mzima somo hiyo ikali muti mitakifungira masiku ukhadiri itibaa mpaka kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya man adeuje ya man tadai mahabbatahu aina anta min sunnati, ewe mtu unakudai kwanu mpenda Mtume rangala siku huyo moi katika alama ya mpenda Mtume ni mahaba yo itibaa yako iwalikoi ama ikoi na mrasha tanguwe na kuondoka mpaka na kuraro chondokai chirarai chigirai choro fanyai. Ndio masahaba wamrashize ka kila ndira mpaka na kabila Sayyidina Abdullah ibn Umar waliko mara moja katika ndira manakendo farasi ya Mtume gadishire jisi gadishiro hapo kizakiza jisi gadishire naye walikochina mashikoma hapo chati gadisha jisi adeye kurasha sunnatu Sayyidatuna Aisha tintukuchirashu sunna zaidi kama mjana Sayyidina Umar mpaka kabila chingira Mtume katika safari muti fulani shikilile shtura kwa shpata hosi na Aisha kishara tashpita tu maadamu Mtume kangizo خلاص. Isa hiyo lazima tumake chabila chiwashipende wakati wa zaidi wakati ndiwo rasulmalio stereze merero hata shto mama milioni kamu chisuna kabilo lo dakhi kumi mara kulmote chakhila kabilo ukhadiri hata shfanyaye isa tena wakati Sheikh Jiwani nakpata wakati dhukurani watu wema kodhani jambo za kheri jawabu za mtu zitamridhisha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi zinafaramoa katika aya hizi wafaramikilini nasi fatashabbahu jijaribe fananisha uzitu nao hata kama asishadiri kuwa leo sahabiyu jalil shtamkodela Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama Allah wajha. Katika maina ya chibiloa ni Abu Hussein Ali ibn Abi Talib al-Hashimi al-Quraishi, katika kabila ya Quraishi, ni ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie kabisa bawaye na huyu ni mtu kankule mzaziro katika masahaba hawa yasito wote ujikaribu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Ali, ni moi katika wanne al-khulafa ar-rashidin wa wanne hawa Sayyidina Abubakari baada ya kuondoka Sayyidina Umar shishiro, baada ya kuondoka Sayyidina Uthman yana chitukurilo, baada ya kwa ulela Sayyidina Uthmani talila Sayyidina Ali, na yeye katika uje wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam karento anzizo kwa bashiri na masahaba fanyizo kazi janna moi katika dhukurila ni Sayyidina Abubakar Sayyidina Ali. Nashtakineza mbele katika sira yetu besha kwa ngalawaji ya peto cheti cha kenda jannani tasahau kufa na mbashirina bil janna chimaliza tutakuwa ngala wengine insha Allah taala. Na hakuna kabiloa ye humtosha fakhri kwa ye korshezo bali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangu ya miaka 6 wene Mtume sallallahu alaihi wasallam ye ni yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ye tasaye kuzaloa wawaifile baada ya miaka 6 mama ifile au ndoshoro korshani wankule chimaliza baada ya wankule naye baada ya miaka miwili tu kufa kwa miaka 8 amie chimtaro Abu Talib chimtara kwa yeye mkosha baada ya kwa korene Mtume ni mtu mwenye fadhila na ihsani na kabila Abu Talib naye iwotushire wakati ikontoa diku dhiki naye na wana mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia pamoja na mkoshereze samina mbele mubli na kaka na mipana moyo mkoshereze moyo katika wana wakorsheza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu Sayyidina Ali. Ye maana hapa na kabilowa sirimilo hutosha mbele kwa yeye Mtume maanie hutosha nango sharafu kwa yeye Mtume mkoshezo hutosha nango Sayyidina Hamza ni amie Sayyidina Hamza ni amie hutosha nango katika spendo za Mtume wanawe wanashikia upendo ni Sayyidatuna Fatima mublile ni Sayyidina Ali. Hutosha nango sayyida shababi ahli janna awa wawili watakuwa mashababu wa jannani usayidi wao ndio Sayyidina al-Hasan wal Hussein ndiye wao yao Sayyidina Ali zazi wa Fatima.
Iyo nasabu ya masharifu Ahlul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wote walazile Sayyidatuna Fatima inenda mpaka hapo Sayyidina Hasan na Hussein, ndio wote hiyo nasabu ya Mtume na mazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali zazila katika moyo wa Makka, zazila baada ya miaka 30 amul fil. Mtume zazila amul fil mudawaje Abraha hiyo na jeshi kuvunda Kaaba. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hiyo chimaliza baada ya miaka 30 ndio zazila Sayyidina Ali kwa maana chihaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kwa mzaa chimaliza baada ya hapo Sayyidina Ali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ondoshelo mkoshezo na Sayyidina Ali Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuenzele gharu Hira ingine walipochigira hapo chitafakara sasa yakodi fikira kusimu sayunzila munti masku nini kila kitu mpaka Sayyidina Jibril yule mambe iqra mambe ma ana biqari mamrudilile kisichi maliza mudai rudio na Sayyidatuna Khadija ingiro wanakhudho wanafanyo hiyo ibada kisia kumoi tababudu mjitu Sayyidina Ali maana hapa nyumbani mbele ninafanya nini mbili hii ni ibada ya mujitu kwa sababu kuabudiwa misalamu ilu ya Kaaba ya misalamu 360 kila isalamu ni mtu fulani mmoja yao, si watu wetu moja yetu ni huyu moja yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yote hiyo ya baba ishizo na Sayyidina Ali mbene Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile konai na awe chisilima wawe na awe chingira mambile mi nasura fikira tasa maana hapa kapo kumaidasha wajisio nasura kuma fikira fikiri kati nasura kienda kumuzawawe mambile hii tasa ni sirri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri tasa kwaye nafanya kadhahiri ni sirri hii kiwawe nasura ingina koringa adile mi moi kamoi enzere sirimile hapo moi kamoi chimaliza baada hapo na kabilowa Sayyidina Ali ondoshele uko jisima moi waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafanya ibada nafanyo wa Abu Talib milile mambile nafanya nini bo Mtume sallallahu alaihi wasallam sala jisina Sayyidina Ali mrasha mambile nafanya nini bona we qala usalli ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam min sala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wallahi silaka kumrasha ambia wawe atashfanyai wawe Abu Talib mambile innahu lanabiyun, yani mtume wala hakupeleki katika shari inaweza mrasha wawe tafsirima chimaliza na kubiloa Sayyidina Ali moi katika mawqif ya tarikhi mkumbuko mjana mkelei nguvu ila zio amri kwa ye mtume na Sayyidina Abubakari wazita zao zinaletoa na mtu atakuletwa chitache mtume amate Sayyidina Abubakari ngamira amate kuletwa habari ngala mtume sallallahu alaihi wasallam ngala dini yetu kwa sababu gani? Maana mbake ni kama maana ndiye mkorshezo Sayyidina Ali mambile wammersheze makafiri watomele wajana wao wakakalila wahadire simpigeni Muhammad mtume chimpiga kabila na watu wote sunamlisa wanapigwa kama wajana wote kila mmoja mpige sisi wao banapo leo Mtume sallallahu alaihi wasallam wammersheze jisika kanumba waingile mtume humo kila kitu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chimamura lawa mara moja hapo wasomee waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kawajize target si bisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika, lakini muhimu ya kukumbuka hapa mna Sayyidina Ali mambile katika chilita kwa sababu gani aenda siro nakabiloa walikuwa ni as-sadiqul amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni mwaminifu tashkoda takubara mali wanafaki hata siku moja walikuwa na amana hapo maswali bangi walije amana zote zikipelekwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Woni maadui anasema kumula Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali kalanda lala chini kaka hapa mujitu takuhafidha hii ni amana za fulani inda fulani inda fulani inda fulani warudie wenyewe amana hii wake fanya hijra ondoka. Subhanallah, huwa anakumbera khubla nakumbera kuhalika vena awe nakumbera pesa zao na amana zao kwa wanakorudira waliko Sayyidina Ali thibitire hapo lele katika chini finishire uwe pichiri mudaona kumero kingira pambona kulao mtume huyo chingira kuite chimona kumere Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bilo baada ya siku tatu naye ondoshere fanyize hijra Enzere kamtume sallallahu alaihi wasallam lata waliko ni moi katika ulama ana madinatu ilmin wa Ali baba Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mimi mui wa ilmu nango wake ni Sayyidina Ali pokea mtume koreleka mtume hiyo sira nzima ile kuna kisoma jinsi mtume jana kadha mtume shija kadha mtume fanya kadha angalia shairi zake mbili tatu insha Allah astaghfir ibra hadiri an-nafsu tabki ala dunya nafsi ya maadamu hulili na ya dunia kahalali kaharamu kudirka min dirkatu وقد علمت حقيقة iwile na kila mara kuona kila kimpeleka mtu kabrini mikono mitupu kashikafani chepe bila mdao bila kufu bila kasuma takula laitani. وقد علم kila wakati kitu hivi anna salamata fiha tarku ma fiha kulata sidna salama khpata we nikiza ishi za mujitu hakuma kupero tunabaraka alhamdulillah simere kandia za haramu kusanya kusanya yadkhulu suali adile la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha takunumba baada yawe kufa yawe takendo kuisha kafike illa allati kana qabla al-maut baniha illa ijawe kujida bato chiwa papa duniani fa in banaha bi khairin taba maskanuhu sidna alayka kashiri zake chiwawe bashire amali sura sala somo sadaqa zote hizi taba maskanuhu kisheze numba wa in banaha bi sharrin chondoka chiwaka ka shari ka dhulmu khiyana kupiga watu kufunga watu khaba baniha hadiri khasara ghibire huyo mtu takiendo numbaye halishiro itiro dhulmu na ije kila chitu mudaye ko taksimamo mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika zita zote takriban hudhurile pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam illa ghazwa Tabuk. Ghazwa Tabuk Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nakulawo tile kwa makafiri kuya kingila Madina nimlate nani la Sayyidina Ali chini isa na Madina takuona watu walikuwa nangene na naambio waliko Mayahudi waliko makafiri na awajata Waislamu wengine bado ni Islamu. Idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanafiki waliko hapa ni Islam chenaka huko isa wachimilila Mtume sallallahu alaihi wasallam la Sayyidina Ali fajiza wakila Madina tukirejeshi akaambia weka sawi ni dhaifu tu latilla wake latilla wana watu wanakenda masimba wote watu kila izena nao wala tilawa kena wana huzunete maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie ya Rasulullah atatrukuni ma'a an-nisa nakuta tayamina wake na wana tumi ha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie atarda an takuna minni bimanzilati Haruna li Musa huwi radile kaka kuamina kama Haruni Nabii Harun kama Mtume Musa mnaenda siro kuite kushiro wenawe ni zuri radhi ridhishire. Baada hapo Sidina Ali kalente katika ghazwatu Khaybar inakendoa kupiganwa na Mayahudi ijaribila kila mtina na khadirika ijaribila Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile kesho muntu bandera tampa muntu ye humpendo mujitu na mujitu na mtume humpendo ye humpenda mujitu na mtume na mtume na mujitu humpenda mtu. Masahaba iyo kuondoka kupenda mujitu lazima neema zote za ina khuponi lazima kupenda isame, lakini kuondoka kupendwa na mujitu kupendwa na mtume ni chitu shukuru. Masahaba wakungangele kesho kila moyo na kuondoa ruhi jisikwa na hadondie Mtume sallallahu alaihi wasallam tile ukopi Sayyidina Ali ukopi Ali chambiloa Ali umaoko katika khema ya kumoyo na matomtozi nini na mdipo kila chitu vilila Mtume sallallahu alaihi wasallam chimtufira mato kapapo shukuru chimpaye iyo raya chichenda kapapo mujitu chimsaida Sayyidina Ali chenda washpata kuli hapo chondoka. Sayyidina Ali akambiliwa waliko ni moi katika awaje wantu wa mtume mamenyiro katika wahi Qur'ani mtume chambiloa isa shekhi chambilo an-nabiyul amin mtume sallallahu alaihi wasallam waliko haandiki wala hasomi khadiri kaandika wala soma ni muujiza kake kitu hile kumuntu kwa dhamiri lakini mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza kahsawantu wasimshakabe na jisio mshakabili wawe zekako we sahira we shairi we majnuni we kahini zote wamshakabile Sidina Ali waliko ni shujaa waliko ni mtu adili waliko ni mtu mwenye Iko umriwe wote tumikilile kwaye na mtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Shimaliza ambila janna kila muhtamana janna ambila, lakini hiyo janna hadire inakuwatamana watu watatu. Janna inakuwatamana watu watatu, kaka watu au watatu wadhukurila ni Aliyun na Ammar na Salman. Hao watatu hadire janna ndio inakuwatamana wao hatao chingira maana ta kuite katika zita za Badri Sidina Ali walikujiwa kandra mubaraza ibaliko mbele makafiri mudayo iyo ada ya Waarabu mudopiganoa tijingilanoa tu vere wantuo nasi kwenda au inapiganoa mapanga au chingilanoa pote basi ingilanoa hapo waliko watatu watobela kaka pande la Waislamu Sidina Hamza, Sidina Ali na sahaba mwingine, na awaje makafiri Utba na Shaiba ibn Utba wala zero wachipigana Sidina Hamza jimkharija wake, Sidina Ali mjana kiasi pigana chimharika wake, chimaliza uje nyingine tasa wake chishikwa na watatu hawa wachimharika, ndio zita za Badri zichingilanoa hapo. Sidina Ali mujitu mpele ije khilafa yake baada ya Sidina Uthmani mwaka wa 35 Hijria, Sidina Ali ndiye tieto hukumele miaka mitano, lakini yanzize fitna na kurba na shida watu hata Waislamu wala wangene mahala mbili wengine wakwado ila awaje watu mlelo Sidina Uthmani na wanaharikoa wanauloa wanafanyoa iwe ni jeshi mbili iwe za hata za Waislamu. Sidina Ali hiyo serikali ya Waislamu walikuwa ni Madina iposhize ipeshela Kufa Iraq ipeshela hapo kalete Sidina Ali hapo fanyize kazi fanyizo mpaka itushire kwa ila zile jeshi ya pande ili ya Waislamu na moi hapo walimo Sayyidatuna Aisha na wengine Sayyidina Talha na wengine bin Ubaidillah na pande ili la Sidina Ali ibigena Waislamu wengine vile wama jara baina sahabi naskutu yutusho katika hao mjitu mwenyewe tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum zao kasbeto ndao tena chimaliza baada hapo nangu ila zile makhawarij wala zero watu wana mpingo wana mkato wana mpiko. Sidina Ali ondoshele tayarishe jeshi yake pigene nao awaje katika makhawarij wa ulela. Baada ya kulowa lazile manamke moi wawaye na mbuje ulela katika pande la makhawarij awajokorofe wapiganona na watu wa Sidina Ali manashke oyo moi katika makhawarij na sula kumnora mambile mahari yaka ni ila kumblali kuondoka kenda kumubla Sayyidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbashirlile Sayyidina Ali kwa takufa shahidi takufo chimaliza huyu ondoshere na kabidoa na shike kumgaza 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 Sayyidina Ali fijiri walikochondoka chondola wantu sala fijiri kufa ya huko na kinendo jisi yalla chimpiga huyo Abdurrahman ibn Muljam chimpiga chimhalasha Sayyidina Ali ye uko jisiyo enzere shishila dirshila resela ka Sayyidina Ali mbele Sayyidina Ali di ahsinu lahu wa akrimuhu, nakwambia wajana sifa kateni kumlisa ya bunayya ta'alu don ewe Hasan Hussein don mambile ahsinu lahu, tendeni mema huyu. Hiyo ni ada ya watoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akrimuhu, mkirimeni mambile michondoka chiwami mbele hayi nondoshereka kadharba hii impeto ni menyewe nayo kumlisa kisasi ama kumafisha, lakini chondoka chiwami mfile mliseni kisasi naye na kublowa nafsu binafsi wala sizidisheni kubla wantu katika wantu yakoije wa ukhasimuhu inda rabbil alamin, misimami kudirana naye mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam shari ya watu ni muntu jeta kuondoka kubla Sidina Ali. Kabila baada hapo Sidina Ali wele hakadiri wele taabani chimaliza hata file Sidina Ali kaka mbiko huyo mwanake huyo tumeoje kama khawari Sidina Ali chimaliza qila uhada waezishila katika Kufa chimaliza nyingine uhada Sayyidina Al-Hasan wal Hussein watete iyo malungo ya keshiri Bakia udawa shishiro tete wenzela mzishire Bakia, lakini mpaka leo iyo Kufa huziaratoa kwaye hapa ndio kabri ya Sayyidina Ali. Na Sayyidina Ali vile hali nayo miaka 63 hali ridhikilila na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ridhikilila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baba ya Sayyida shababi ahli janna, ni mubli wa Sayyidatuna Fatima ondoshewe duniani na radhi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hata mara nyingine akambilowa mutaishi shiro hiyo ije letela mifarasi pana dire ndege na mapunda tu letegela kila kasri kulu ya Iraq kila chimara chumba cha ikitu hadire ni hizo pesa chiweka ka Baitul Mali tawanya tawanya mpaka mara shukura Mujitu chibsala raka'a shukura Mujitu alhamdulillah tombele kila chini misaleo watu kukeleza zao wanafanya mbele na fikuru zao na kabila wao chini, lakini akashukuru tawadhu zuhdi mbele na katika maneno yake hadire ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia mteleze teleze nyingine si womi mmekupele talaka ntakuze kupelo ena mere wale mteleze. Sidina Ali ndio oyo ka mukhtasar shikoda sira ya mikulu na ijeni mukhtasar ya sira yake Sheikh Mujib mjaza khair inshallah taala na sira hii ikinenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu watumikililo sasa china kubashoa china faramoa wafaramikilile wale hapa duniani na sisi kifana na shabuzitu nao shtakuliwa hapa duniani na akhira inshallah. Tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم توفنا أنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين،